Naleta neno ya jioni ya leo mahali popote ulipo, ninakuja kwako sasa jioni ya leo live, nikikuletea ibada ya kukuambia Bwana anaweza.
Omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu, omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu.
Fungua nami kitabu cha Zakaria
Omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu.
mlango wa 3. Nataka kusema na wewe jioni ya leo mstari wa 5.
Zakaria 3 mstari wa 5 inasema, nikasema na wapige na wa, nikasema na wapige kilemba kizuri kichwani pake.
Nikasema Wacha hapo. Rudi mstari wa kwanza.
Zakaria 3 mstari wa kwanza inasema, kisha akaonyesha Yoshua
Kisha akaonesha Yoshua kuhani mkuu
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
na amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Wachia hapo, mpe Bwana sadaka ya makofi. Maandiko inasema kisha Bwana akamwonyesha Yoshua kuhani mkuu, naye amesimama mbele ya Bwana, naye shetani amesimama kushindana na yeye. Nimekuja kwako jioni ya leo, wakati umeamua kusimama na Bwana, kuna vitu vinataka kushindana na wewe, kuna vitu vinataka vikuangushe, vikuweke chini. Naye Bwana akamwambia Yoshua hako pamoja na yeye, naye Bwana akainua Yoshua, naye Bwana akapigania Yoshua. Shetani huyo aliyekuwa amesimama na yeye, Bwana akamkemea. Wacha shetani ambaye amesimama kwa maisha yako, wacha Bwana amkemee jioni ya leo. Kuna watu wanapita ndani ya mateso, kuna watu wanapita ndani ya vita, kumbe shetani amesimama na hawa, kumbe shetani ameingia kwa ndoa yako. Ulikuwa na amani, amani imekosekana. Ulikuwa na furaha, furaha imekosekana. Ulikuwa na kazi, kazi imekosekana, kwa sababu shetani amesimama na wewe. Alikuwa anatembea na wewe, alikuwa anakaa na wewe, lakini leo jioni ya leo nimekuja kukwambia leo, Bwana anaenda kumkemea, Bwana anaenda kukemea kile shetani ameinua. Bwana anaenda kukemea yule aliyekuwa anashindana na wewe. Bwana anaenda kumkemea yule amekalia ndoa yako. Bwana anaenda kumkemea yule amekalia biashara yako. Bwana anaenda kumkemea yule alikemea shetani, oh, leo anaenda kukemea yule ameinuka kinyume kwa biashara yako. Bwana anaenda kumkemea. Huyo ndio shetani tunasema, huyo ndio shetani anashindana na wewe. Wakati umeamua naye amekufuata, wakati umesimama anataka kuweka chini. Leo ninatangaza Bwana anaenda kumkemea kile kilikuwa kimeinuliwa. Bwana anaenda kukemea, Bwana anaenda kukemea shetani wa magonjwa, shetani wa vita, shetani wa laana, kila maroho zote ya magonjwa ya brusela, ya kansa yote, Bwana anaenda kukemea. Jioni ya leo natangaza panga yako, Bwana anaenda kukemea kila roho ambayo imeinuliwa, mapepo wachafu, Bwana anaenda kukemea roho ya mateso, Bwana anaenda kukemea roho ya umasikini, Bwana anaenda kukemea roho ya vita, Bwana anaenda kukemea. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Maana leo vile umeingia mahali hapa hautaondoka na hiyo mzigo. Vile umeingia mahali hapa hautaondoka na hiyo mapepo. Wale waliokuwa wanashindana na wewe leo utawaambia bye bye. Wale walikuwa wamesimama upande wako leo utawaambia hawakuoni tena, maana Mungu ameongea, amesema leo Bwana na amkemee. Tutasimama leo na tuambie shetani, Bwana na amkemee yule amesimama kinyume, Bwana anaenda kumkemea. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati umeinuka, shetani anatembea na wewe. Wakati umekaa kwa amani, shetani yako na wewe. Bwana akaangalia akasema Ujumbe ni mfupi.
Mstari wa pili inasema, Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana na akukemee ewe Shetani. Wachia hapo. Leo tutaambia Shetani, Bwana na amkemee. Sema amen. Yeah. Leo utaambia laana, Bwana na akukemee. Leo utaambia magonjwa ambaye imekaa kwa mwili wako, Bwana na akukemee. Uniachilie niwe huru, uniachilie niendelee na safari, maana hauna mamlaka, hauna uwezo kwangu, hauna nguvu kwangu. Mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Bwana hakukuumba uteseke, Bwana hakukuumba uhangaike. Ndiye Bwana anaona Yoshua, anaona shetani amesimama na yeye. Anapojaribu kuinuka, shetani anamweka chini. Anapojaribu kutembea, shetani anamvuruta nyuma, anaweka magonjwa ndani yake, anaweka roho mbaya ndani yake. Naye Bwana akasema, Bwana na akukemee. Leo kila roho aliyetuma ndani yako tunaenda kuikemea leo katika jina la Yesu, kwa sababu ni maandiko. Leo tunaamuru kila madhabahu, leo tunaamuru kila uchawi, mahali walikuweka kwa mtungi, wakaweka maisha yako. Leo tunaenda kusema Bwana na awakemee wale wameinuka, wale walikufunga kwa bahari, tunaenda kuongea leo, Bwana na awakemee. Inasema leo, shetani wa mateso, shetani wa vita, shetani wa laana, shetani wa vita, Bwana na amkemee. Upe Bwana sadaka wa makofi. Kile walichoinua kwako ninasema iondoke, maana ni maandiko, maana ni maandiko. Sema iondoke roho ya mateso. Dakika moja, kemea shetani vile umekaa hivyo chini, shika huyo shetani, anza kumkemea, maana ni maandiko. Bwana anasema, naye Bwana amkemee shetani wa kushindana na wewe, wale wanashindana maisha yako, wale wanashindana na huduma yako, wale wanashindana na watoto wako, wakemee sasa, wakemee sasa. Hiyo ni maandiko. Wakemee, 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 wakemee kila roho zote, kila roho zote, anza kukemea, maana ni maandiko. Huyo shetani huyo ambaye amesimama nyuma yako, mbele yako, huyo mwanadamu ukemee sasa, ukemee sasa, maana imeandikwa, maana imeandikwa. Kemea, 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 vipate watu 10 wafukuza huyo shetani wa mateso. Yule ameshindana na wewe, yule anakuvuruta kwa magonjwa, yule anakuvuruta kwa laana. Kemea, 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 ondoke. Oh my Father. Yes, sir. Roho ya madeni, shetani wa madeni, fukuza shetani wa madeni, kemea huyo shetani, kemea huyo shetani na mizigo yake. Huyo shetani huyo muamuru sasa, maana imeandikwa hakuachilie. Oh my Father, Sante Roho. Haya, mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu. Wachia hapo, watu wamekuvaisha manguo machafu, watu wamekutembelea kwa waganga, wamekuvaisha sura yenye si yako, wamekupatia maisha yenye si yako, wamekupatia ndoa yenye si yako, wamekupatia kazi yenye si yako. Maandiko inasema Bwana akafanya mageuzi. Wacha mageuzi yafike kwako, wacha Bwana akabadilishe maisha ya mtu kwa nyumba yake, wacha Bwana akabadilishe mtazamo wa mtu jioni ya leo, wacha Bwana abadilishe sura yako jioni ya leo, Si yenu, umevaishwa maisha ile si yenu. Jioni ya leo nimesimama kwako kukwambia Bwana anaweza. Haijalishi ni wapi walikuweka, haijalishi walikuvaisha ngozi ya mnyama mkali, haijalishi wamekuvaisha maisha ya mtu wa tabu, haijalishi wamekuvaisha mtu aliyehangaika. Leo Bwana anaenda kuondoa naye analeta mageuzi ndani ya maisha yako. Huko na msanii mlevi, Bwana analeta mageuzi. Wanamvua hiyo manguo sasa, mtu anavuliwa hiyo manguo, mtu anavuliwa hiyo manguo. Ninatangaza jioni ya leo, manguo ya usharati, manguo ya mahangaiko, Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha. Ninasema leo hautaondoka vile ulikuja, maisha yako inabadilika, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Wamekuzoea ombaomba kwa sababu walikuvaisha mavazi. Wacha nikwambie leo, hiyo mavazi ya tabu Bwana anaiondoa, hiyo mavazi ya tabu Bwana anaiondoa. Unapoenda kwa ofisi haupati kibali kwa sababu ya mavazi ambayo umevaishwa. Leo inaondolewa, leo inaondolewa. Bwana ameleta mageuzi. Unapojaribu biashara, biashara inaenda chini kwa sababu umevaishwa mavazi ya mtu aliyeshindwa, mtu mwenye hakufanya biashara. Leo inaondolewa. Umevaishwa mavazi mtu mwenye hakuoleka, leo inaondolewa. Mavazi machafu, mavazi ya mateso, mavazi ya kung'ang'ana, leo inaondoka. Hautang'ang'ana tena. Ninaongea na mtu, hautang'ang'ana tena. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Umekuwa wa kuoa, wanawake wanaenda na watoto wako. Ninasema hiyo mavazi Bwana anaiondoa, hiyo roho ya usharati Bwana anaiondoa. Watu wenye wakuoa, watu wa kuoleka, Bwana anaondoa katika jina la Yesu. Mpe Bwana sadaka makofi. Maandiko yanasema Yoshua alikuwa na mavazi machafu, hangeweza kusimama aongee na mtu Mungu, hangeweza kusimama mbele ya watu. Watu wanapokutazama hawakuoni kama mtu kwa sababu ya mavazi ambayo ulivalishwa. Leo tunasema Bwana anaiondoa. Ambia jirani, leo inaondoka. Mwambie kwa sauti, leo inaondoka. Mwambie sasa hivi. Ya mstari wa 4. Ya sasa tunaleta mageuzi sasa.
Mstari wa 4 inasema, na huyo akajibu akamwambia
Naye akajibu akamwambia
wale waliosimama mbele yake,
wale waliosimama mbele yake, akasema,
akasema, fueni nguo hizi zenye uchafu.
mvue hii manguo yenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye,
Kisha akamwambia yeye, tazama sasa
tazama, nimekuondolea uovu wako,
nimeondoa uovu wako,
nami nimekuvika mavazi ya thamani nyingi.
naye amekuvika mavazi ya dhamana nyingi.
Nikasema, na wapige kilemba kizuri kichwani pake.
Naye akasema, basi maandiko inasema Yoshua huyu alikuwa na mavazi na watu walikuwa wamemsonga, watu wamesimama mbele yake. Leo nimekuja kuambia, hata kama ni mganga sugu, Bwana anavunja shingo yake. Leo inavunjwa. Ambie jirani yako, leo inavunjwa, leo inavunjwa. Wachawi leo wanaona moto, sema wanaona moto katika jina la Yesu. Bwana akamuvika mavazi ya dhamana. Leo mtu anainuliwa, leo mtu anainuliwa, leo mtu anainuliwa. Unapewa mavazi mengine, mavazi ya dhamana, mavazi ya heshima. Oh, mtu anainuliwa. Naona kwa ulimwengu wa kiroho Bwana ameleta mageuzi, Bwana ameleta mageuzi, anageuza maisha ya mtu kutoka kwa umasikini kuingia kwa utajiri. Hata nguo ile utavaa, watu watakupea heshima. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Hata nguo ile utavaa itakuwa ya heshima. Hata kiatu wakipita wanasema huyo mama kweli.
Amepita, ana Mungu. Bwana asifiwe. Wamekuzoea na nguo moja, wamekuzoea wewe watabu, wamekuzoea waomba kuombaomba. Wewe hata landlord anajuanga mwezi kisha hauwezi lipa rent, mpaka hawezi kuja kudai. Bwana asifiwe. Leo mageuzi yanakuja. Bwana anageuza, anageuza mtazamo wako, anageuza njia zako, anageuza sasa. Umekuwa masikini, Bwana analeta utajiri katika jina la Yesu. Pokea utajiri wako, pokea utajiri wako, pokea mavazi mapya, pokea kuinuliwa, pokea kufunguliwa, pokea hiyo neema sasa, pokea sasa, pokea nguvu mpya, pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Bwana anageuza. Hey. Watu wamekuzoea wewe ni ombaomba, unaamka kesho wewe ni tajiri. Mavazi yenye wewe ulikuwa umevalishwa si ya kibali. Ndio unaenda kwa ofisi, wengine wanapata kazi, wewe unarudishwa. Unaenda kibarua, watu wanapata, wewe unakosa. Unatoka unang'ang'ana na biashara, unang'ang'ana, ustoku yote inaenda. Mavazi yenye ulikuwa umevalishwa, hiyo ndio inakutesa wewe. Hawa watu hawakuendelea kwa maisha, wamekusukumia roho ya ugumu. Unapojaribu kutafuta pesa ufanye savings, haishikiki kwa mikono yako. Naye Bwana akaona akiwachilia huyu Yoshua, shetani atamumaliza. Hey, leo ninasema Bwana ako upande wako, Bwana ako upande wako. Usione uko peke yako, Yesu ako upande wako, Yesu ako upande wako, hauyuko peke yako. Maandiko inasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Wakati ukifika tu, yeye mwenyewe atakuja. Ya mngoje Bwana atakuja. Dakika moja, mwambie Bwana abadilishe mtazamo wako, abadilishe maisha yako. Dakika moja, mwambie Bwana abadilishe, hakubadilishe mavazi, hakubadilishe mavazi, hakubadilishe mavazi, hakuondolee na walikuwa wamekuvaisha. Omba kwa sauti, mwambie Bwana, nibadilishe maisha yangu, nibadilishe hii mavazi. Ambie Bwana abadilishe, ambie Bwana abadilishe, ambie Bwana abadilishe. Dakika moja, mahali unanitazama, mwambie Bwana abadilishe, ila alibadilishe Yoshua, wacha abadilishe yako, wacha abadilishe yako. Ninatangaza jioni ya leo, pokea neema hiyo sasa. Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe, Bwana abadilishe. Dakika moja, mwambie Bwana hakubadilishe maisha yako, hakubadilishe mavazi ambayo ulikuwa umevalishwa, hakuondolee hiyo sura, hakuondolee hiyo mateso katika jina la Yesu. Bwana alete mageuzi, alete mageuzi, alete mageuzi, alete mageuzi kwa ndoa yako, alete mageuzi kwa biashara, kwa huduma yako. Oh, mwambie Bwana neema ndio hiyo. Vile tunaomba hivyo, naona mzigo inaondoka, naona Bwana anapanguza mtu machozi, naona Bwana anainua mtu jioni ya leo. Bwana anainua, Bwana wa mabwana, Bwana anainua. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Anasema kwenye kitabu Zakaria 3 mstari wa 1, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha. Huenda kuna vitu vinashindana na wewe, Bwana anaviweka chini. Wewe ni moto, wewe ni moto. Yes. Mtakatifu Yesu. Basi kuna vitu vilikuwa vinashindana na wewe kwa maisha yako, leo vimeondoka na Yesu amekuja. Mungu aliona huyu Yoshua hataweza hii safari. Mungu aliona huyu Yoshua hatafaulu nisipokuja mimi mwenyewe nimtetee.
Dakika moja, itisha baraka zako sasa, mwambie Bwana aachilie, aachilie sasa, aachilie neema juu yako, aachilie neema juu yako, aachilie neema juu yako, baraka zako sasa, anza kuita mahali ziko, anza kuita mahali ziko, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana aachilie sasa, in the name of Jesus. Yes, my Father. Hallelujah. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, mahali ulipo, simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya
Mwambie Bwana akuinue sasa mahali ulipo. Bwana niinue. Jioni ya leo itisha msaada wako. Haki ilisekesha, neema ya Bwana ingali. Tunakuabudu Bwana Yesu, na hata tunakupenda. Jina lako liko juu. Nani aliye kama wewe? Tunakutukuza, tunakutukuza. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Anza kuitisha baraka zako mahali ziko zikuje. Anza kuitisha utajiri wako. Anza kuitisha utajiri wako. Itisha amani yako. Mahali iko ikuje. Mahali iko ikuje. Itisha sasa. Itisha ndoa yako. Itisha miujiza yako. Itisha baraka zako. Mtu aitishe sasa. Aitishe sasa. Zimeachiliwa. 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 Oh my Father. Oh my Redeemer. Itisha sasa. Bwana wa Bwana. Yeye anaweza. Anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha. Anaweza kubadilisha. Oh, anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana wa mabwana anaweza. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa uwepo.
Baba, ninaitisha baraka zangu.
Waitisha wewe, usinyamaze na mimina roho za watu wako kwa mikono yako. Walinde Bwana na ukawatakasa. Badilisha mtazamo huyo mama, badilisha maisha ya mzee, wavike mavazi mengine, mavazi ya utukufu. Hiyo itakuwa ya neema, hiyo itakuwa ya neema. Mahali wataenda watakubalika, watakubalika kwa mandoa zao, watakubalika kwa mabiashara, watakubalika kwa maofisi. Mama wako watawakubali. Wabadilishie Bwana, badilisha hiyo mavazi, badilisha mavazi ya tabu, inateka nguvu za giza, viongozi waliovaishwa ya mtu aliyekufa, mavazi ya mateso, mavazi ya kung'ang'ana. Toka, toka, toka kwa mwanadamu, toka mahangaiko, toka. Mungu, simamisha watu Na watawale hata mtazamaji mikononi, badilisha maisha yake. Yule ako na kansa mponye, yule ako na HIV mponye, yule ndoa inavunjika Yesu simamisha, yule ana kazi wapee kazi, wale wanataka maisha wapee maisha. Usiwache watu wako Bwana, wanyeshee mvua ya baraka. Asante kwa neema yako. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu, omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu.
Omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu, omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu.
Nimelemewa Bwana, nimelemewa Bwana,
Omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu, omba na mimi Bwana, omba na moyo wangu.
nimelemewa Bwana,
Omba na mimi.